Janga kama hizi zinatokea, hakuna mtu anajua itakuja na itakuwa kiwango kipi. Na mastaajabu ni kwamba kesho twaweza amka na jua iwake na kukauke. Hakuna mtu anajua itakuja na iwe kiwango kipi. Kwa hivyo unaweza pata mtu alikuwa amejitayarisha kiwango hiki, lakini unapata yale mafuriko yamezidi ile hali ya kujitayarisha. So unapata kunakuwa sasa na zile sasa changamoto, wengine wanafariki. Lakini nataka kushukuru pia Red Cross. Tumeona wametokea, tumeona familia zinaokolewa, tumeona vile wameweza sana kujaribu na kusaidia. Lakini ya ukweli ni kwamba mambo kama haya, mafuriko kama haya, janga kama hili, haujui wakati litakuja, wakati linaisha, na hujui kiwango kipi kinahitajika. So tunakuwa tuna ile unajitayarisha kulingana na ile uwezo ambao unaweza. Ukiangalia department yetu ya Meteorological Department iliweza kueleza ya kwamba kutakuwa na mafuriko. Na hiyo ni ishara ya kwamba serikali ilikuwa imejitayarisha, imeona kana kwamba pale itakuwa, ndio sababu ile ripoti ilitokea.
Naam.
Na kwa sababu vile nasema ya kwamba pia kesho tuwaweza amkia kesho ama kesho kutwa na upate tumesahau mambo ya mafuriko kwa sababu labda kumekauka kabisa. Ndivyo hivyo pia waja wapata wale ile department ikaja ikasema hatuoni labda itakuwa kiwango kile, labda itakuja mvua ya kawaida. Lakini ikaja ikakuwa, kwa sababu hii ni mambo kwa kizungu tunasema natural. So hauwezi pima nature useme itakuwa kiwango hiki. Lakini nataka kuwashukuru kwa sababu ukiangalia hata national government pia wametoa pia choppers na zimeweza kusaidia kuokoa watu hapa na pale. Waziri wa usafiri transport, Mheshimiwa Murkomen, tumeona amekuwa pale katika ile barabara ilikuwa imeathirika, ile ilikuwa na zile lori mingi sana, na wameweza kufanya mbili tatu uweze upate kuwezesha kwamba wale wasafiri wameweza kupitisha mizigo yao.
Naam.
Tumeona pia national government through His Excellency Dr. William wamehimiza na wame encourage wale wote ambao ni macontractors waje waweze ku handle zile situations za mabarabara na ile emergency fund, kwa sababu ukiangalia institution kama ya KURA, KeNHA, KeRRA wako na kile kitengo tunaita emergency. Na sasa ndio wame encourage wale local contractors waje, sababu wako na machineries, waje waweze kusaidia hapa na pale kulingana na zile areas zimeathirika. Yeah.
Kabla sijakuuliza swali lingine kuhusiana